Magic FM. Believe in the power of magic. Magic.
Tuko na Winnie bana, mbunge mtarajiwa. Meneja yake ananiambia ana kila sifa ya kuwa bungeni pale akiwa anatetea tetea michongo miwili mitatu na nini. Allow me to introduce her. Ni aje mama?
Poa kabisa.
Mambo shwari?
Freshi, shwari.
Unatutesa tu yani, ni aje ni aje? Uko sawa lakini?
Yeah, niko poa.
Nikumbushe kitu kimoja.
Yeah.
Zamani ulikuwa hauhang na huyu jamaa. Huyu jamaa utamkuta everywhere bro.
Mm.
Yani huyu jamaa everywhere, everywhere, everywhere. Spirit ni aje kwanza kupiga naye kazi?
Kiukweli na enjoy sana kupiga naye kazi, alafu ni mtu ambaye ana creativity kubwa, lakini ana uwezo mkubwa sana. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo naona na improve pia kupitia yeye.
Yeah.
Kwa hiyo ni mtu ambaye naweza kusema potential sana.
Au sio?
Yeah.
Ile management ya zamani imepigwa chini eh?
No, niko nayo, ni kwamba kaongezeka kwenye timu yangu.
Na okay, ameongezeka kwenye team.
Yeah.
Unatengeneza perception ya watu kukuogopa. Si ndio?
Kwa nini?
Watu yani wanakuchukulia as expensive yani kuliko product yako, right?
That's how I am, nadhani, yani ndo nilivyo.
Yeah, yani expensive kuliko muziki wako.
Hapana, mziki wangu una thamani.
Yani wewe unaenda na vitu vyote, expensive kwenye everything.
Sijaelewa unamaanisha engo ipi.
Winnie akisimama pale na Winnie wa muziki, Winnie wa muziki tunampenda sana, si ndio? Lakini Winnie peke yake huwa tumuoni somewhere, yani anajihide sana, anajitengeneza yani mpaka meneja akuombe sana bana, Winnie tuenzetu kwenye red carpet fulani na nini zile ambazo ni kubwa kubwa sana una happen.
Na sio kwamba labda no, sio style au sio kwamba labda nishakuwa invited nikakataa, hapana.
Ilikuwa ni style. Okay.
Kama kuna kuwa na reason ambayo kweli inanifanya nisitokee sehemu, basi kweli kunakuwa na sababu imenikwamisha.
Au sio?
Yeah.
Game imekuwa so tough. Tuna agree.
Yeah, kwa sababu watu wanataka kazi nzuri. Yaani watu siku hizi hawataki chenga nyingi. Yeah.
Zamani ulikuwa unafanya, sijui niseme zamani au juzi juzi hapa, ulikuwa unatengeneza, ilikuwa sichoku, yani siku haipiti miezi mitatu minne naona performance fulani, umeperform, umetengeneza hichi, umetengeneza hichi, si ndio?
Yeah.
Ziliishi wapi zile mama?
Performance zitakuwepo na zitaendelea kuwepo. Yeah, kwa hiyo watu tu wakae tayari. Vitu vyote vinakuwa ni maandalizi tu.
I remember tumefanya interviews nyingi. Hii ni ya sijui ya tano, sijui ya nne. Kuna interview moja uliniambia mnakuja na tour, si ndio eh?
Yes.
Tour ambayo wale fans wa Winnie Mtwara, Tabora, wapi tutashare, utaperform, utaonyesha uwezo mwingine, wanaokuona kwenye television watakuhold, mtatengeneza naye jambo na nini.
Yeah. Yeah.
Mipango ilifeli eh?
Yeah, kiukweli kuna mambo yalikuwa yameingiliana kwa sababu hata ilikuwa niachie EP yangu mwaka jana, lakini still sikuweza kuiachia. Kwa hiyo kuna vitu havikwenda sawa.
Okay.
Kwa hiyo tulikuwa tunaweka vitu sawa. So mwaka huu vitu vitaenda vizuri. Yeah.
Unakuwa confident, unakuwa na confidence sana ukifanya collab na artist wakubwa na una manage easy sana. Nini mbinu gani unatumia? Kwa sababu kati ya divas ambao wana collab za artist wakubwa wa kiume, you are one of them. Una Marioo sasa hivi umemleta Darasa, si ndio? Inakuwaje? Unatengeneza chemistry au ni track management inakwambia hapa kae fulani au wewe mwenyewe una wish?
Kitu kikubwa kinaanzia kwangu mimi mwenyewe. Siku zote nakuwa mimi mwenyewe mood yangu inapokuwa kwamba labda najisikia kufanya kazi na msanii fulani, basi mimi ndo napambana kuhakikisha nampata huyo msanii au timu yangu. Kwa kuna baadhi ya wasanii ambao mimi mwenyewe na approach kuongea nao, na kuna wengine timu yangu inaweza ikaongea nao.
Au si eh?
Yeah.
So kwenye I Do ilikuwa ni wewe mwenyewe tu, simu moja kwa Darasa, mchongo kaenda.
Yeah, kwa I Do ilikuwa ni plan yangu mwenyewe na niliongea naye, so mipango ikafanyika.
Au si eh? Una best videos. Shout out to you.
Thank you.
Yani creative sana kwenye videos.
Asante. Asante sana.
Sijui kama stations za TV and radio stations zina recognize you, zinaona ubunifu unaotumika kwenye video zako, lakini you did it yani to the max. Mimi nikiangalia video ya Winnie najua lazima nitakutana na jambo fulani hivi ambalo too creative. Nani ana deal na hizi mambo kwenye timu yako au ni discussion heavy?
Yeah, kiukweli inakuwaga ni uwanja mpana sana. Lakini zaidi msanii anakuwepo pale kwa sababu mimi ndo video. Yaani mimi ndo video nzima pale. Kwa hiyo mimi najua kitu gani nataka na kiendaje, lakini timu yangu pia ina play part kubwa sana kwa sababu yeah, wao wananiangalia mimi na wanajua wanatakiwa ni brand vipi pia.
Au sio eh?
Kwa hiyo wana idea zao kibao ambazo huwa wananipa tufanyaje michongo mizima kwenye video. Lakini directors pia nao wanakuwaga na michango yao.
Okay.
Yeah.
Sawa, bidi kukumbusha jambo moja. Kama ulikuwa ufahamu, Winnie alitengeneza track na Aslay inaitwa Unanikoleza, si ndio eh? Ile track ilienda viral sana, style uliotumia kuimba, si ndio? Mashairi uliotumia vinatata kinoma, ladha, melodies, control pia voices na nini.
Yeah. Yeah. Yeah.
Watu wakazungumza sana, walikuwa wanafanya comparison pia na ma vocalist wengine wa kike Tanzania. Ile style ilikuwa very dope. Tunabadilika sana eh?
Yeah, unajua mashabiki lazima uwape flavors tofauti tofauti. Hutakiwi kufanana tu. Unatakiwa leo unawapa kijani, kesho blue, kesho pinki, kesho kutwa njano. Kwa hiyo mimi ndo niko hivyo.
Au yani au una permanent style?
Yeah. Mimi nabadilika kama kinyonga.
Really? Sure.
Na ndio inavyotakiwa kwa sababu sometimes muziki unabadilika kutokana na wakati.
We
Sasa wewe kama umekwama pale pale, watu wanaweza wakakupita wewe ukabaki pale pale.
Okay.
Ukasema nimelogwa, kumbe ni wewe mwenyewe.
Ah, kweli na Dodoma tulogwagi. Hivi unapata heshima ya hustle yako, the way unapiga hustle, unatengeneza unajitengeneza kwenye system, unajitengenezea fans, unajiweka sawa, faida inarudi.
Kikweli nashukuru Mwenyezi Mungu, fanbase inaongezeka, heshima pia ipo kwa sababu watu wana appreciate kitu ambacho ninakifanya. So naweza kusema heshima ipo.
Okay.
Yeah.
Okay, lakini pesa baadaye, si ndio eh?
Hii ni investment kama biashara nyingine yoyote. Tuseme mtu unataka kuuza nguo au viatu, pochi, lazima utanunua mzigo, utafanya promotion yako ya vitu vyako, bidhaa zako, ndo utaanza kuuza taratibu mpaka urudishe ile investment ulioiweka uanze kupata faida. Kwa hiyo it's the same na music tunavyofanya.
Au sio eh?
Yes.
Kuna time unajicheck yourself even in the mirror useme I'm a star.
Yeah, of course.
Yeah?
Yeah.
For real?
Yeah.
Kwa kigezo kikubwa kipi kusema I'm a star? Ukiangalia hustle za zamani, ukiangalia the way unafanya music on hard time, lakini unapenya, watu wana fans wana respond, imekuwa too quick, umekuja ume take over, vinakutengenezea kuwa na confidence kwamba mimi ni star.
Yeah. Inatengeneza confidence ya kwamba yes, I'm a star because nimezaliwa na kitu special ambacho ninakifanyia kazi and I'm proud of it.
Yeah.
Kwa hiyo yes, I'm a star. Ni nyota.
Una au si eh?
Yeah, ni nyota.
Meneja so star, tufunge. Tuache kwanza hapo kidogo bana. We tulia mwanangu. We so star bana. We unamuongoza star au sio? Celeb na tutakukaba kwa sababu star na hela huyo.
Sio star upande huo bwana.
So star upande huo. Mbona kataa? Ah, haiwezekani, lazima tupoe hapo. Sasa nilikuwa nafikiria kwa nini aliwazwa Darassa sana kukamilisha hii chemistry. That's why kuna watu wengi wanafanyia music, kuna rappers kibao hivyo, ni aje?
Darassa ni kati ya artist ambao mimi nawakubali sana. Yani sana sana sana. Na sio kwamba nimefanya na yeye, siwezi kufanya na artist wengine. Nimefanya kazi na artist wengine ambao pia wana rap na kazi hazijatoka.
Okay. Oh man.
Yes, kwa ni mipango tu.
Oh man. Au sio?
Yes.
No, faster sana.
Yeah.
Inakuwa ni rahisi sana kuwa afford hawa jamaa artists wakubwa na rap na nini, ni mtu wa kujichanganya nao sana.
Mimi naamini siku zote ukiwa focused na ukataka kitu chako kitimie inawezekana. It's not about money sometimes. Yani kabisa ni vile ambavyo wewe unamapproach mtu, unaongea naye, jinsi ambavyo utajipresent kwake. Yeah, vitu vyote hivyo vinachangia na unavyojiweka, kwa sababu mtu mwingine lazima angalie brand yake.
Au sio eh?
Anapokuja kufanya kazi na wewe, je, na yeye anakuwa au itamharibia au itamweka kwenye nafasi gani? Kwa hiyo hivyo vyote vinachangia.
Unatamani kuwa under management ama label mpya?
Hapana, so far.
You don't like label?
Hapana.
Vitu vyako vinaenda poa tu bila label
Vinaenda.
kabisa. Mtu amekuja na deal ya kukusign label, azingatie nini kwa Winnie?
Ni mchongo ambao lazima tutakaa chini tuongee. Lakini lazima awe na mpunga wa kutosha wa kuwekeza.
Ah, mpunga wa kutosha kuwekeza.
Ya, kwa sababu hii ni biashara.
Meneja kopi hiyo. Afu una kalamu tatizo madini hayo.
Lakini awe pia
Ukopi mpunga wa kutosha hao.
lakini awe na kitu cha tofauti ambacho nitaona anaki-add kwenye talent yangu tofauti na ambacho mimi nimekuwa nacho au timu yangu tumekuwa tukikifanya. Yani awe na something different ambayo najua kabisa itaenda kuniongezea thamani.
Au sio? Au sio?
Yeah.
Ushawahi kufocus kuhusiana na collab za nje?
Of course.
Imefikia wapi so far?
Zipo, kuna wimbo ambao nimeshirikishwa na artist kutoka Namibia, haujatoka.
Okay, lakini kuna moja ambayo ulifanya, I remember, Kenya, Masauti.
Ya Kenya nimefanya tayari ambao wimbo ni wangu. Na kuna baadhi ya tracks zitakuja, sitaki kuziongelea sasa hivi.
Ah, Winnie, mbunge mbona hivyo mbunge? Mbunge anatubania sana mbunge yani. Yaani kila kitu cha kwake kakificha yani. Mbunge hichi kitu tunataka tujue, anasema mdogo mdogo na nini.
Hivi unajua surprise ni tamu sana.
Oh, surprise eh?
Yeah, vitendo vinaongeaga zaidi.
Okay. Basi sawa. Mimi leo nataka watu wote tukubaliane kwamba Winnie, she is a big artist kwa Tanzania for real. Ukisikiliza track yake na Darasa, ukiangalia the way ametransmit kutoka kwa Aslay, kama Ford katengeneza hit song. Ametengeneza track na Darasa, alitengeneza track na Marioo, katengeneza track na Masauti, man. Yale anakimbiza kinoma. Na nilikuwa na wish siku moja ndio nimetengeneza track hata na diva yoyote yani. Inakuwaje?
Yes, ita happen na hapana.
Unakazia?
Kitu kinachotokea hapo ni idea ambayo mara nyingi nakuwa nafikiria kufanya, inahitaji sana mwanaume. Yeah, so na switch. Kwa hiyo watu wataona utofauti.
Au sio? Leo tunaweka tiki ya notified kwamba unapenda sana nyimbo za mapenzi.
Of course love ina run dunia.
Okay.
Magic FM. Believe in the power of magic. Magic.